Sanjari na mapendekezo ya mada juu ya mada zitakazowasilishwa. Mwaka 2024 nchi yetu ina matukio makubwa mawili ambayo moja ni uandikishwaji wa daftari la wapiga kura ambayo LHRC tumepewa nafasi ya kuangalia lakini na kutoa elimu. Lakini pia kuna zoezi la kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo zoezi hilo la uandikishaji la daftari lilianza tarehe 20 Julai na litahitimishwa mwakani Machi 23. Tutajadiliana vizuri, tuna ushiriki wetu wote sote kama wadau wa demokrasia. Na matukio haya mawili yanaashiria kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kudumisha haki za wananchi kikatiba katika kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwahamasisha Watanzania kujitokeza kwa wingi katika uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linaloendelea maeneo mbalimbali nchini kote ili kukidhi vigezo vya kuwa wapiga kura katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2025. Kwa sababu ukijiandikisha ndio utaweza kupiga kura. Usipojiandikisha hautaweza kupiga kura. Kwa hiyo utakuwa umepoteza kura, lakini umepoteza haki yako na vile vile hujawajibika kama mwananchi wa Tanzania. Lazima uwajibike kwa ajili ya kujenga nchi yako. Kwa ufupi, pia nitumie fursa hii kuongelea kidogo masuala ya utekaji, kupotea na kuweka kizuizini kinyume cha sheria kwa watu mbalimbali. Kwa sababu demokrasia sio tu kuchagua na kuchaguliwa, demokrasia pia ni watu kuwa huru na salama, ni haki ya watu kutembea sehemu wanaotaka kwa uhalali. Kwa hiyo tumeona kwamba hasa wanasiasa, watetezi wa haki za binadamu, watu wenye ualbino, wanawake, watoto, wazee na wanaharakati wa haki za binadamu wamekuwa wakipatikana na madhila haya ya kukamatwa, ya kutekwa na kukutwa wameuawa. Kipekee tu niwape pole Chama cha Demokrasia na Maendeleo, walimpoteza mpendwa wao Ali Kibao juzi tu kutokana na kutekwa na baadaye akakutwa amefariki. Na leo ilikuwa tuwe na Mheshimiwa Mbowe, alithibitisha kushiriki lakini akashindwa kwa sababu yuko bado msibani. Kwa hiyo ni kitu cha kusikitisha sana kwa sababu kinatuhuzunisha kama Watanzania na kurudisha nyuma maendeleo ya kidemokrasia. Na matukio haya yamegawanyika katika makundi manne. Yapo yanayohusishwa na imani za kishirikina, yapo yanayohusishwa na visasi, yapo yanayohusishwa na wivu wa mapenzi kama ya wanawake, lakini pia yapo yanayohusishwa na uhusika wa vyombo vya dola. Kwa hiyo tunatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kutimiza majukumu ya kuwalinda Watanzania na mali zao, hasa katika nyakati hizi ambapo nchi yetu inajiandaa kuingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo haya mambo ya utekaji yakiendelea yanaweza kuathiri chaguzi hizi mbili na tukashindwa kufurahia haki yetu ya kidemokrasia. Ndugu washiriki, napenda kutumia fursa hii kuiomba serikali iuridhie na kutungia sheria mkataba wa Afrika wa masuala ya demokrasia na uchaguzi na utawala bora wa mwaka 2007. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, napenda kuwatakia mjadala mwema huku tukikumbuka kuvumilia maoni ya wengine hata mwisho, na tutumie lugha za staha bila kutweza utu wa mtu mwingine. Napenda kutoa shukurani kwa wadhamini wa mkutano huu ambao ni ubalozi wa Norway, ubalozi wa Ireland na ubalozi wa Sweden. Lakini pia na kwa upande wa NDI wanafadhiliwa na USAID. Tuwashukuru wote kwa kutupa fursa hii ya kuweza kufanya mjadala huu kwa njia ya uwezeshwaji. Asanteni sana, karibuni sana.
Asante, makofi kwake Dr.
Asante.
Anna Henga. Asante sana kwa neno hilo la ukaribisho. Baada ya kusema hivyo, ninaomba sasa nimkaribishe mwakilishi kutoka NDI,